Mwanangu, unajua nini? Mimi naniacha sana ligi ya Bongo baba. Yanga wanajiita timu ya wananchi, lakini hakuna hata mwananchi mmoja anayejua mshahara wa mchezaji.
Bwana.
Mfano Shishimbi analipwa shilingi ngapi pale Yanga?
Oya, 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 oya.
Vipi mwanangu?
Inakuwaje masela?
Kama kawa
Fresh kama kawaida.
Kama kawaida.
ile ile.
Mambo yanaenda.
Bomba tu. Mambo yanaenda.
Oya, mnamkumbuka Limata ule?
Limata si jamaa yetu sana kaa kati hapo.
Ndugu yetu. Namfahamu hapo.
Jamaa kafariki.
Rest in peace. Apumzike kwa amani sana besti yetu.
Hii kaka, apumzike kwa amani tena.
Yeah.
Hii. Laiti kama watu wangekuwa wanakufa ili wakapumzike, basi umauti ungekuwa ni starehe kwa kila aliye hai. Lakini kule kuna kufufuliwa na tutaulizwa kwa yote tuliyoyafanya. Hapo ndo kuna shida. Unasema kapumzike, kuna kupumzika kule. Ha.
Oh, subiri kwa. Halo. Mi tangu jana nakutafuta ndio. Usiniambie hizo habari kabisa. Usiniambie. Mimi nimekupa 200,000, nataka umeniambia biashara inakuwa na faida. Sasa usiniletee hasara, ninachotaka mimi ni faida, sio hasara. Nimekupa 200,000, nataka 200,000 na faida. Sio niletee laki na Unajua watu wengine unajua wanakuwa kama sio waelewa kabisa mwana.
Umeona haya mambo haya? Haya mambo ndo yanafanya watu wengi tuamini mtu akifa kaenda kupumzika. Kwa sababu leo hii watu tunalalamika sana tunapopungukiwa tu na mali, lakini hatulalamiki tunapungukiwa na umri. Na mimi ninachokijua kwa sisi umri tuliofikia hapa, umri tuliotumia tangia kuzaliwa ni mwingi kulikoni uliobaki kufikia vifo vyetu. Cha msingi natakiwa sisi tujiandae na sio nasubiri mtu akafa anaambiwa rest in peace kwa kutegemea tena kupumzika. Huku ni kudanganyana. Sio kweli kabisa hizo habari. Tufanyeni tukamzike ndugu yetu na tusisahau tu kumwombea dua kwa Mungu.